Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa baada ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro kuweza kukataa kutia saini hoja ya kuweza kumng'atua yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Wakenya wengi wamejiuliza maswali chungu nzima tu. Je, ni sababu ipi ambayo ilimfanya Ndindi Nyoro kukataa kutia saini hoja ya kuweza kumng'atua Rigathi Gachagua, ambapo Ndindi Nyoro alikuwa miongoni mwa wabunge 58 ambao walikataa kutia saini hoja ya kuweza kumtimua Rigathi Gachagua. Lakini mtazamaji, kwenye video hii nitakuonyesha na nitakuwa nakwambia sababu kuu ambayo iliweza kumfanya Ndindi Nyoro kukataa kuweza kutia saini hoja ya kuweza kumtimua Rigathi Gachagua uongozini. Mtazamaji, jambo la kwanza ambalo lilimfanya Ndindi Nyoro kukataa kuweza kutia saini ya kuweza kumtimua yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni kwamba Ndindi Nyoro alikuwa anafikiria kwamba endapo Rigathi Gachagua angeweza kuondolewa, basi yeye angeweza kupewa nafasi ya kuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya. Lakini mambo yalienda tofauti, ambapo sasa yule ambaye ni waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki, yeye ndiye anapendekezwa kuweza kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua, na huenda hili jambo limeweza kumkera sana yule ambaye ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro, na inamaanisha kwamba ameweza kukataa kuweza kutia saini hoja hiyo ya kuweza kumng'atua Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sababu nyingine ambayo vilevile inamfanya Mheshimiwa Ndindi Nyoro kukataa kuweza kutia saini hoja ya kuweza kumng'atua Rigathi Gachagua, uhusiano wa Ndindi Nyoro na Rigathi Gachagua ni uhusiano wa karibu sana, na wametoka mbali na wamekuwa marafiki mara nyingi, na vilevile Ndindi Nyoro anaelewana vizuri na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwa hivyo unapoangalia uhusiano baina ya Ndindi Nyoro na Rigathi Gachagua ama uhusiano baina ya Kimani Ichung'wah na Rigathi Gachagua ni tofauti sana ukilinganisha na yule ambaye ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro na yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na hiyo ni mojawapo ya sababu ambayo imeweza kumfanya Mheshimiwa yule ambaye ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro kukataa kuweza kutia saini hoja ya kuweza kumtimua Rigathi Gachagua, ambapo Wakenya wengi tu wanajiuliza maswali chungu nzima, wanasema kwamba huenda Ndindi Nyoro hakufurahia vile taarifa zimekuwa zikienea kwamba sasa huenda Mheshimiwa yule ambaye ni Kithure Kindiki akachukua nafasi ya kuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba ni sababu ipi ambayo vilevile imeweza kuchangia Mheshimiwa Ndindi Nyoro kuweza kumuunga mkono Rigathi Gachagua?